Halo, niko hapa na niko kwa mto fulani hapa, na hii mto iko pande ya Taveta. Nikajaribu kutafakari kuhusiana ni lesson gani ambayo Mungu anataka tujifundishe na mto. Kuna lesson nyingi sana. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba katika kiti cha enzi, Ufunuo Revelation 22, kuna mto wa maji ya uzima. Kwa hivyo mto ni ishara ya Roho Mtakatifu ambaye huwa anatoka katika kiti cha enzi na anaburudisha watu na uzima. Mto inatufundisha kwamba Mungu ndiye huwa anahifadhi vitu vyote. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 1:6 inasema kwamba mahali mito inatoka ndipo inapoenda. Kumaanisha kwamba umewahi jiuliza kwa nini mito yote inapeleka maji baharini ili hali bahari haijawahi jaa? Ni kwa sababu ya ile tunaita circle, water cycle ambayo sasa mito inapeleka maji yote baharini. Bahari, jua inachukua water vapor kutoka kwa bahari. Hiyo water vapor inapigwa na upepo inaenda kunyesha milimani. Sasa inaponyesha milimani tena mito inachipuka kule kwa milimani. Kwa hivyo hii dunia ni kama ni cycle ambayo inakuwa ikiendelea na itaendelea hivyo. Kwa hivyo Mungu atubariki, tujifundishe na mito ya kwamba Mungu wako na yeye ndiye anahifadhi mito, anahifadhi kila kitu. Barikiweni, asante.